Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalamu amesema ameangukia pua mtu huyo. Hadithi imepokewa na nani? Na Muslim. Ya tatu, ridha Allah min ridwahu, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni mpaka umepata radhi ya baba yako. Oneni Allah subhanahu wa ta'ala alivyofanya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu mpaka uwe na radhi ya baba yako. Hapa kuna watu wazazi walishaga kufa hawana radhi nao, na hapa kuna wale watoto walizaliwaga kabla za ndoa. Baba alinitupaga, baba aliowaga mke wa pili, mimi hakunisemeshaga, mimi hakunijali, manyumba yake Waislamu walisema mimi sina mirasi. Sikieni niwaambieni, kwa wale watu ambao walipaka poda na wanja wakawazaa wale kina Mwajuma, wakawazaa wale kina Vumilia na kina Fatuma, wakina Mvuye Kure. Ukishajua wakina Mvuye Kure mliwazaa kwa poda na wanja, mtafute yule Alhaji Juma, mwambie baba, baba nani hii, samani, mimi najua kama una mke wako, lakini poda na wanja mimi nilipaka kwako. Ninachohitaji sabuni ya huyu mtoto, mafuta ya huyu mtoto. Huko ulishajenga, una mke wako na una watoto wako. Hapa hii mada namuomba Allah anipe nguvu niitoe kwa kirefu sana nitapokuwa na muda. Hapa ndio ambapo tunafeli katika ulimwengu wa kidunia. Wanaambiwa hivi watu, ukipaka wanja na poda ukamleta Mvuye Kure na Vumilia, hata baba yake iko duniani hana dura kumhudumia. Mwanamke akishavikwa nikabu na jilbabi anaambia hapana, ni haramu, ni zambi. Hivi duniani pako mtoto wa haramu? Nataka muitike hapa, naona pako viona mbali. Pako mtoto wa haramu duniani? Yule mtoto wenyewe ulifanywa na babake anavijua, unamuingiza kwa haramu kwa nini? Na unamuharamishia kuonana na babake, kuzungumza na babake kwa nini? Hapa ndio ambapo niwaambieni, elimu ni bahari. Watu wengi jambo la muhimu kulizungumzia wanalikatishaga hivi. Huyu mtoto baada ya kuwa kwao wanamkubali na ulipaka poda na wanja, wifi yako Mariamu akakuona, kaka yake na ule nani Alhaji fulani akakuona, unavyoingia wanakuona, ulivyokwenda naye Mwanza wanakuona, ulivyokwenda naye Kigoma wanakuona, ulivyopanda naye Muramvya wanakuona, familia nzima inamjua huyu mtoto ni wa hii familia. Hapa nikisema naona hata Sheikh Kabura kule atafanya ustazati. Elimu ni bahari, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuna, waulizeni wasomi, waulizeni wajuzi ikiwa nyie hamjui. Kina mama, wakati ulikuwa unaenda unapaka wanja, unapaka poda, hawakuwa wanakujua. Mtoto ambaye anajulikana sio humu kwenye hii familia ni ule watu wana mashaka mashaka. Nimeona juzi kwenye mtandao kuna mama umoja anajihadisia yeye mwenyewe, subhanallah, Mungu atukinge na Mungu atunusuru. Anazungumza uzinifu wake kwenye mtandao. Mimi namuhifadhi jina lake. Mimi nilipokuwa na mimba nilisema ni ya Christopher. Siku zilipokwenda nilisema ni ya Jose. Siku ilipokwenda nilisema ni ya John. Siku zilivyokwenda amekaa kabisa kwenye mtandao kwa anamhoji. Intashara zina waswara nasu la yahtarimuna ba'duhum ba'dha. Kweli zina imeenea, watu wamebakia waheshimiani wao kwa wao. Jiulize umama na watoto, alafu anaenda kwenye mtandao wa watu wa habari wanamuhoji, amekaa na ilikuwa anazungumza ujauzito, akawapa watu wanne, umoja akamposti yeye picha yake, ule wa pili kwenye mtandao akawa amemposti akamfungia kula, na ndo mwenye mimba, na ameshawapa watu wangapi? Wanne. Anajiuliza ule ujauzito utakuwa wa nani? Hajui kama ni wa Selemani, hajui kama ni wa Joseph, hajui kama ni wa John, hajui kama ni wa Christopher. Anazungumza kwenye mtandao, nikatu hivi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nikasema unaona madhara ya zina. Mi naamini hata huku kwetu tunapoishi kuna mama alikwenda kuolewa na mimba, akamdanganya ule baba mimba ni ya kwako. Kuna mwingine alikwenda kuolewa si binti, akaonyesha kwamba yeye ni binti bikra, akanunuliwa nyumba. Kina mama, kullu ibni adam khata wa khairil khata'in at-tawwabun. Mtume alayhi salam anasema watu wote ni wakosefu, mzuri mwenye kukosea ni mwenye kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wamama wengi wamewapa wababa watoto si watoto wao, wengi kwa tamaki dunia. Hey, mimi ni mtoto wako Haji Juma, Mwenyezi Mungu atukinge na Mungu atunusuru. Jamani, Mtume alayhi salamu anasema vile hawezi kunini kujikaza kuna kozina aswaumu. Ukiswaumu hivyo vitu vyote vitakutoka. Alafu na warafiki wenyewe unatembea na wewe na rafiki wazuri ambao hakupeleki kwenye hayo maasi. Kuna rafiki mwingine ukiwa naye atakupeleka kwenye mabaya. Tutafute na warafiki, na kingine tuache tamaa, na kingine tuache kusema maisha ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa, na kingine tuache kufuatiliana. Utaishi kwenye amani na utaishi kwenye starehe. Kuna watu hapo ukimwambia mimi siko mzinifu, acha we, na sio kujua kama ni mzinifu, anakupachika zina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na hiyo bala. Wasoko wanaume Allah Subhanahu wa Ta'ala wape waume, na waume Allah Subhanahu wa Ta'ala bariki ndoa zao, na wenyewe wana matatizo Mwenyezi Mungu aondolee matatizo. Wenyewe wako kwenye furaha Allah Subhanahu wa Ta'ala azidishie furaha, na wenyewe wako kwenye huzuni Mwenyezi Mungu aondolee huzuni, na wenyewe waume zao walikufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu waume zao, akisha Allah Subhanahu wa Ta'ala wape wanaume waliokuwa wema, na wenyewe hawana riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala wape riziki, na wenye riziki Mwenyezi Mungu awazidishie, na wale wanao Mwenyezi Mungu aitie baraka ndani yake. Kina mama wa Kiislamu, kila kitu katika maisha, ulimi wako we ni dua na salati ala Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utaishi kwenye amani na utaishi kwenye usalama. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea hapa, anasema katika hii hadithi, tunaenda namba 3. Allah subhanahu wa ta'ala ridha yake yeye iko pamoja na ridha ya baba yako. Ridha rabbi fi ridha walidi, ridha ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na ridha ya baba yako. Wasakhatu rabbi fi sakhati alwalidi, asira za Allah subhanahu wa ta'ala iko pamoja na asira ya baba yako. At-Tirmidhi, hadithi ameipokea Tirmidhi. Arabi la nne, birrul abi baada mautihi, kumfanyia babako wema baada ya kufa kwake. Jaa rajulu linabii sallallahu alaihi wasallam qala, alikuja baba mmoja kwa Mtume alayhi salatu wasallam akasema, hal baqiya min birri abawayya shay'un abiruhuma bihi baada mautihima. Akamwambia Mtume alayhi salatu wasallam, amekwenda kumuuliza Rasulullah, hivi kuna wema ambao umebakia baada wazazi wangu wawili kufariki, naweza nikawafanyia? Mtume alayhi salatu wasallam akasema naam, akasema ndio. As-salatu alaihima, kuwaombea rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema la pili, wal istighfaru lahuma, na kuwaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa infadhi ahduhuma, na kutekeleza ahadi yenye walisemaga. Mfano babako anasema hivi, mimi maisha yangu yote Mungu akinijalia, mimi nitakuwa nampa mama fulani iji kila wiki, mimi nitakuwa nampa juli. Sikia babako anasema hii ahadi ya babako unaitekeleza na wewe. Na ndio maana mimi napotoa mawaidha nasemaga hata wale watu wako na mipaka, watu wako na mipaka kwenye manyumba. Baba yako alitoboga kanjia, au watu wa huku wa pili wanapitaga. Watu wa huko zamani hakuna ile 50 ya huko 50 ya huko, wanaishi tu vizuri, kama ulijenga na anapandisha, ila watoto wale wakuja wanapandisha mabega, haiwezekani. Tutapima, tutaita kadastre tupime ile 50 yangu na 50 ya huko. Watu wanashtakiana mpaka hata la huko aliwezi kuwashwa kule pembeni. Kina mama, ni maisha ambayo leo watu wanaishi tena Waislamu, hakuna ujirani, hakuna mipaka. Mfano maji ya mvua, kama sisi tunaona huku maji ya mvua yanaendaga yanaharibisha vitu, mtu anakwambia usiweke msingi hapa, lakini wazee wa zamani walikuwa wanakwambia chimba hapa. Wazee wa zamani nakuta shimo la choo hapa liko kwa hiyo nyumba ya pili. Kwa nini hivi vitu hakuna leo? Na mawaidha ni mengi, jilbabi ni nyingi, kanzu ni nyingi, ndevu ni nyingi, vilemba ni vingi, misule ni mingi, miswaki ya kisuna ni mingi. Kwa nini hakuna? Tabia mbaya na ile imani hakuna. Kabla sijaendelea imada, nisiwaache katika njia panda kuhusu yule mtoto ambaye nilikuwa nimemsema, kwa sababu ni mawaidha ambayo yanarekodiwa na anatembea. Yule mtoto nimesema hivi, hakuna mtoto wa haramu duniani, ila anaitwaga Ibnu Sariri, ni mtoto wa kitanda. Kwa hiyo unamjua baba yake, wewe ndio unamjua, na watu wote walishuhudia wakawaoneni kwenye mambo yenu, muombe zawadi yake pangaliki. Nafikiri hapo mmenielewa. Labda watu wangesema mawaidha leo hapa ndo hawezi kututoa. Nimewaona mpaka watu wakubwa wa mama wazimu wanajitandia, walizaliwa kwenye hiyo hali ya poda na wanja, wa baba zao waliwaacha hapo makwao, wa mama zao walifika wanaolewa na wa baba zao wakaishi hapo, wa baba zao wakawapa na nyumba. Oneni maajabu ya kutokusoma. Anatokea mtu anasema kabisa, Mimi nilizaliwa kabla ya ndoa, mimi sitaki hivyo vitu vya hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni kutokusoma dini na kuielewa. Kwanza unawadhalilisha wazazi wako na unawapatisha dhambi. Wale wazazi walikuzaa kwenye hiyo poda na wanji, wazazi wakajenga na wewe ukiwa wakakuacha hapo, wakakupa wewe na ndugu zako kwenu, wewe unasemaje kwamba pale hauna mirathi? Mwalimu Kabura, unanisikia? Lakini hii mada, kwa sababu mimi napendaga nikizungumza kitu nikiweke mapana, kwa sababu watu wanakifata wasigeuzi. Ulisikia ile mada? Maanake hata wale wenye wanafuata mada watachukua kipande wanakageuza. Ndio maana unaona naenda naenda narudi hapa. Ikiwa huyu mtoto wa poda na wanja, babake na mamake alipaka poda na wanja, watu wote wana familia wanaijua hiyo poda na wanja walionaga, na huyu mtoto alizaliwaga hapo hapo kwao. Baadaye baba na mama wakaoana, baba akampa ule mtoto ajenge pale. Nisikilize kina mama, ule mtoto akajenga, babake na mama yake wako pale. Wakati wa kurithi ikija, yule mtoto hamna ruhusa kidini kusema pale sio kwake. Jamani, mnanielewa vizuri? Kwa sababu baba aliyemzaa ndo alimpa pale na akamwacha pale. Jamani, hapa tumeelewana sawa sawa? Mwalimu Kabura, umenielewa sawa sawa? Huyu mtoto wa poda na wanja ikiwa na mashaka mashaka na ndio maana kina mama Kiislamu, zina ni uchafu na zina ni mbaya. Kuna watu wanalea watoto sio wao. Maana yake mtu anaenda kwenye poda na wanja, mfano wale abagendi joro bibona joro anaendaga usiku usiku. Leo si vendredi, avana bichi bikarango huku kule. Huyu akileta mimba atajua ni ya nani. Ameanzia saa 8 ameenda kule kwa papi kubikarango, kakutana na kijana mmoja ameshaweka simu kubwa kubwa, salamu salama zile nyingi, morning morning, morning zimekuwa nyingi. Akitoka huko South amepandisha suruali, anambia how are you, I'm thanks up. Unajua hizo lugha zinakushtua kidogo. Alafu ana simu kubwa anakupiga 30 mil. Wewe toka umefataga haujahongwaga 30 mil. Sasa ni nyingi jamani, ni nyingi maisha ya kileo. Hata wakiwa waolewaji wapewa hizo 30. Tunajiona ndo mimi. Ametoka South, zile simu za wizi wizi zote amekuja nazo mfukoni. Haikupiga hivi chabu, una shida kuingia TikTok, Snapchat. Amekupiga simu. Ulikuwa na mimba huku ya Abu Abdalla amekuja ametoka Sauza, unampachika Abdalla. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumpa mbaba mtoto ambaye sio wa kwake siku ya Kiyama ni laana na ni adhabu zilizokuwa kubwa. Na ndio maana wanasemaga hivi, baba wa mtoto mama ndio anamjua. Kina mama tusikieni haya, unasusubi kwa siku ya Kiyama na mtoto, nionyeshe baba yangu. Au wazazi wengine wanapeleka watoto kwa sababu wa watu wana pesa, wana nyumba au wana ubini. Hapo wenyewe mnasema sio mtoto wangu, haja sasa sio mtoto wangu. Kina mama hivi wakati ukaenda kula nyama na michopoe na bumasembe pale kuzero, au vijuu mwenyewe ulikuwa naye wewe. Hata ukiwa umeshavaa jilbabi na nikabu umekuwa mcha Mungu, kaa chini ufanye toba. Usisikie aibu kufanya toba. Kuna mama mmoja bibi Kizee wa Rumonge, Allah subhanahu wa ta'ala msamehe na mpe pepo. Alifanya yake, alifanya, Allah ndio anajua. Akakaa na mume wake anataka kwenda Maka, akaenda kwa shehe. Shehe, mimi niko na la kwangu linanishinda parohoni. Shehe akamwambia, niambie. Shehe, mimi na watoto hawa watatu, si niko na mume wangu, lakini mume wangu na watoto watatu si wako, nenda kuwanunua samaki na dagaa. Wallahi, kuna wakati naenda Rumonge machozi yananitoka. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamjua mcha Mungu ni nani. Mimi navaa nikabu na jilbabi miaka 20 leo, na hii nikabu na jilbabi na miaka 22 leo, pako jilbabi na nikabu na suruali, pako nikabu na dira. Mtanisamee ikiwa mtu amevaa humu dira, dira na nikabu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Libaya na kitenge na nikabu. Mnambishieni ukweli, hizi ni za dini au ni za nini? Sasa samani, ikiwa mwanaume ndo Abdalla wakina tablighi au mwanaume ndo kundi la dawa, anaenda kumvika hii mwanamke nikabu. Hivi mnajua kama nikabu si faradhi kina mama? Mnavijua hivyo vitu? Mimi na miaka 22 navaa nikabu. Miaka 20 na hii mlikuwa mnavijua kama mimi na miaka 20 navaa nikabu?
Lakini mtu akiona tu mfano maweza fulani nimetoa nivaa nikabu nimeenda harusini. Mimi nikabu naivaa naielewa. Sio kuivaa kama gisi wewe unaivaa. Labda umevaa juu ya mme, wewe umevaa juu ya kikao, umevaa juu ya warafiki wenyewe uko nao, wewe umevaa juu unavionaga, umevaa juu ya po yako, umevaa juu unataka kuolewa au umevaa juu ya ndoa. Mimi Aisha sikuvaa kama gisi mwe mnawazi. Mimi Aisha sijaivaa kama wewe gisi unavaa. Na ndio maana utaona kila nguo yangu utaona iko na nikabu yake. Kwa sababu gani? Sikuvaa kama gisi unavaa wewe. Mimi naivaa naijua. Na ukiniona nimetoa umeniona sura yangu sisemi. Mimi naivaa naifahamu. Sijui kama mmenielewa Kiswahili chenye nimeongea. Naivaa naielewa. Alafu kitu kingine, mwache kuwatisha tisha kuwapa oga watu wavaa nikabu. Ukivaa unapata dhambi. Nani aliwaambieni? Hivyo wakiwa mashe, sito mfano hivi. Wakiwa mashe wote wanavaga nikabu na jilbabi. Si kuna wengine wakiwa mashoki waona unasikia hata oga. Mke wa shia amepaka produit. Mke wa shia ndole samba za miguu na dira barabara. Alafu mume wake anafoka kama mbwa kwenye mimbar. Shia na neno la kusema kwa ule mke wake. Tizameni wakiwa mashengi kuanzia sasa nikitoka hapa, sura zao vya rouge, vya jaune, vya weupe. Sura zao zimekaka bule mafuta mafuta ule wanapakaga. Lakini mimi nasema alhamdulillah, niko nipo no boa noir. Sina vile sipakagi pakagi. Kia anaki sipakagi pakagi vile. Tena na nikabu mimi siva eti nafichika nataka hapo. Si mnanijua gisi mimi nafanana. Amnijui. Si mnanijua. Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, unapotaka kufanya kitu kisome, unapotaka kifanya kitu kielewe chenye uko emo. Ukifanya kwa ajili ya Allah hautachoka. Na ndio maana mnaona watu wengi wamevamia mawazo wamechoka. Mtu mlikuwa mnatoka naye mnaenda amechoka. Watu walikuwa wanaungana ungana wamechoka kwa sababu hamna ikhlasi kwa vile wanavyovifanya. Mimi nafikiri mwalimu wenu atawaambieni. Mimi sitaki maweza mpaka hivi vyombo hivi. Simu yangu tu naona. Nikiamka asubuhi. Na bismillahirrahmanirrahim tabina natuma dunia nzima. Tena siweki YouTube sasa. Waona kama YouTube tuipande twa uongo. Shendi kwa naomba ile maweza audito ifate YouTube juu apate faranga. Mimi sitaki kupata hizo faranga ya YouTube. Mimi nakusudia sadaka tunjaria. Man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi. Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Man kana lahu quwwa falyatasaddaq biquwwatihi. Yule ana elimu atoe sadaka kwa elimu yake. Mimi siko tajiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, amenipa elimu. Natoa sadaka kwa elimu yangu. Sina hata gari. Hapa nikija na mimi nataka kudandia. Rindi la gato tunasukumana sukumana. Lakini mtu ukimwambia tunasukumana sukumana hawezi kukubali. Mwalimu hujataka gari. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa siku ya leo nibarikie nipate kigari kizuri inshallah. Unaenda sukumana sukumana, unaenda sukumana sukumana. Unakaa hivi mtako. Ukiweka ile imekukalia upande wa huko mkole. Siku ya kwanza mimi naenda Tanzania kule Dar es Salaam. Nilikuwa sijui maisha yangu mazima. Kama ile dandia dandia hivi kwa hapa unapandisha juu. Sasa nimefika Kariakoo nimeshafanya vya kufanya. Sasa nataka kurudia nyumbani. Niwachekesheni kwanza mcheki. Maana watu hapo wenye mazambia wameshasema yala. Sasa mimi nasubiri pale saa 11 muda kama vile hivi. Gari ya kwanza ikipita mimi nasema imejaa. Ikipita ya pili nasema imejaa. Ikipita tena nasema ije mpaka saa 4 ya usiku. Mimi sijui kama zile gari ndio watu wanapanda hivyo wanaenda wanashika. Huku simezoeza kwetu tunakaa tu wanne kwenye kiti kwenye raha. Saa 4:30 ya usiku inanikuta penye naenda sipajui. Kule Dar es Salaam kule kama upajui ni usiku wa giza. Au hauna mwenye kukupeleka kwa siku ya mwanzo utapotea. Nilikuja kujikuta saa 4 na za mwisho mwisho tunashikana hivi. Ukipandisha hivi kwapa, hapo ndio ilikuwa ule Aisha ule wa kuinama hivi. Na kula hivi. Unajua kati imani kipanda unakulaga hivi. Amefanyagi hivyo avanikabu. Hata uko na mwanamke mwenzako. Sasa ndugu yangu hautoi nikabu. Hiyo ni imani kipanda inakuwa na raha sana. Lakini imani zile za ujinga. Hizo sio imani kupanda, za ujinga. Hizo ni za ujinga, sio kupanda, ni za ujinga. Basi ile nilipanda hivi, si unapandisha kwa hapa hivi. Mwanaume anakuja hapa karibu yako. Wallahi na wapeni, machozi yananitoka. Sivizowei mimi mtu kunigusa kwenye mwili wangu kama mimi mwenyewe siamui. Mimi anagusa kwenye mwili wangu ni mme. Hata mwanamke mimi kulala naye akinijongelea hivi usiku kama ndio hivyo hauna sogea kwanza huko. Sasa nakuja kuona yale unapanda huku, mkono kwapa, unashika hivi gari na huku unashika, machozi yananitoka.
Nilikuwa sivijui wala sivijua kama vinakuaga vile vitu. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kuamka nikaanza ile unaenda na gari imejaa, unarudi ndio unakaa kwenye kiti. Jamani, hapa kwetu tusemeni alhamdulillah. Hivi ndio tunaanza kuja kuviona pama Buterere, tunaviona Mvile. Yani hata vile vya Mvile wanatonda maisha na mimi kwa sijui kama wanatonda. Huyu mama ndio alikuwa akiniambia niko natonda, mimi nacheka. Wanatondaga Burundi. Sivijui. Tusemeni alhamdulillah katika hii neema. Na Allah subhanahu wa ta'ala ibariki nchi yetu, iwe ya asali na maziwa hivyo hivyo, na nchi yetu iwe nzuri. Mpaka Ulaya huko Ulaya mnasikia, na Ulaya unaenda unapandisha mkono hivi kama metro. Watu wanakimbia, mimi nataka kwenda Ulaya, na Ulaya unapandisha hivi juu. Mnasukumana, mnagundana. Lakini hapa kidogo tungaliki tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo Allah tunakuomba kwa idhini yako tupe gari na sisi tuwe na magari. Nafikiri swala hilo kuhusu huyo mtoto mmelielewa. Mpaka hapa mmeelewa au bado nirudi tena kina Islam? Nafikiri mmeelewa vizuri. Nafikiri litapita vizuri. Watu wao wamenisikia kwa sababu nashukuru Allah kuna viona mbali vitalirudia hili swala. Wasili katika kipande walizungumze kama gisi nimelizungumza. Huyu mtoto akiwa pale, hapana kwenda kwa mashekhe, wallahi mtoto wa haramu huyu. Bi mdogo anaanza mtoto wa haramu, haramu. Babake aliniambia, nisikia watu wananiambia, alafu panaleta ya majirani walimwambia. Mwe mnasikia vizuri. Kuna watu asili yao ni kwenda kuchonganisha mafamilia. Aliwakuta watu wanaishi vizuri kwa amani, wale watoto wanamsaidiaga ule mzee, mtu anaenda kutia doa leo sipa eti mwana watoto wa haramu amtorisi, na huyu mtoto alijengaga hapo na babake alikuwa anamkubalia. Mtoto anaanza roho mbaya, kwa nini jenga pale, anamchukia ule mzee. Hivi kina Max na mamjaviona hivi. Ndio maana tueni na maneno mazuri, fakula lahu qawlan layyina, tongeni maneno mazuri malaini. Katika kwenda kuheshimu manyumba ya watu, tueni na maneno mazuri malaini. Sio unaenda kwenye manyumba juu ndio umevaa niqab na jibabu, wewe ndio mchonganishi wa kwanza, wewe ndio mongo wa kwanza. Huyo mwanaume amekuwa, mwache na ya kwake, wewe fuata kilichokupeleka cha kwako. Wanawake wengine tukwagi na mipaka katika kuzungumza. Mwanaume akikudanganya tu mara mbili, mimi yule bi mkubwa usimuoni vile naona unafyatuka unalipuka pipi. Najua wanawake tunalipukaga ovyo ovyo, kwa sababu hata sisi wote labda tuliwahi kufika katika hizo hali. Mwanaume anakufyatua papa, anakupiga mshale, anajua kikwambia hicho utalipuka, kumbe kwa anakupaka paka mafuta tu ili unini umkubali. Yule bi mkubwa umjue au mjue apinana alikwambia wewe yako ya uyajue wewe mwanaume wewe. Wala watoto wa bingwa watimba kwa barabarani wanaenda wanaombaomba. Sasa hii nazungumzia baba, na huyu baba naye tunaenda tunamchoma choma mshale. Na baba kuna wakati mwingine hana malezi mazuri, hana tabia nzuri. Kwa hiyo hapa Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea anasema katika hilo, huyu sahaba alipoenda kumuuliza akamwambia, mtakie babako rehma, waombe msamaha na ahadi zao usitekeleze, na uunge undugu wa wazazi wako. Ule udugu ambao baba yako anauunga kupita kwake yeye, sio kwamba babako ndo amekufa, ule undugu unakwishi. Watu wanaenda kwenye kilio wanasambaza, jamani, nguzo ya nyumba imekatika. Siku tatu watu wanasambaa, wanatangaza kilio ni siku tatu kimesambaa. Humu hii nyumba pamebakia mkaeda, hakuna wanafamilia wenye wanasema wamhudumie huyu mama na watoto. Mambo yamekwisha, nguzo zimesambaa. Unakuta watu siku tatu wameweza kugawa viungo, wameweza kugawa milango. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hapa huyu mtu akaambiwa unga udugu wa baba yako, ambayo udugu hauungwi ila kupita kwako weye. Baba yako kama alikufa alikuwa anapendana wazee fulani, watu fulani walikuwa wanatembelea, nenda kaunge huyo udugu, na ikiwezekana oe ya nini, ikiwezekana oe ya nini. Mimi nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna mama Muislamu, hatuchangii baba changii mama, tulipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa wadugu wadugu wadugu. Ule mama namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe pepo yungaliki duniani, na Allah subhanahu wa ta'ala amlindie watoto wake na mtoto wangu pia, awalinde na kijicho na fitina na wachawi na washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala awape kizazi kilikuwa chema. Ule mama sikieni alichokinambia, alafu mtizame urafiki wenu wakina mama, mwende mnatizamana urafiki wenu. Yule mama aliniambia hivi, ustadha, nikwambie, tufanye siri mimi na wewe. Waona watoto wanawake, mimi na watoto wanaume. Sasa watoto wetu tuwachonganishe, hawa kwangu wanaume na wakwako wanawake, tuwachonganishe waoane. Sasa tutafanya ja wajuana hata kujuana.
Sikieni kina mama haya, hili nini darasa niko nawaambia. Mimi nafikiri mnafuataga darasa zangu kwenye nini, lakini leo labda mnaniona live mnaniona, lakini leo ili darasa langu lina faida kwangu na kwenu nyinyi. Usisikilize tu mawaidha bila kupata faida. Usimchukii mtu jujua anamsemaga fulani. Leo watu wale wanatiana chuki. Mchukie yule Ustadhat Aisha wajuagi. Wala jivunaga jipendaga. Mimi najipenda, nijipenda wapi hapa? Kina mama nimejipenda wapi? Mliona nimekuja na ngamia inanibeba hapa. Lakini utaona baadaye niko kwenye farasi nimeenda kula raha za dunia. Kuna haja za kula raha za dunia kafanya vile. Nani alikwambia kula raha za dunia ni makosa? Ndio nawaulize, nani aliwaambia kula raha za dunia ni makosa? Allah amesema wala tansa nasibaka. Jamani, simseme simnasoma walimkabura sana somesha. Wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako la duniani. Wala hujaambiwa mtu kwa mwanadini ndio vya kupauka vya kuchoka, yebo yebo zimeungwa, eti naipa nyongo dunia. Roho mbaya na uchawi tu, hiyo ni roho mbaya na uchawi. Na watizame watu wengi wana roho mbaya. Mwenyezi Mungu atukinge na Mungu atunusuru. Ikabidi anaambia tuwachonganishe, kuwachonganisha je, tuwaunganishe. Kina mama ilikuwa kazi msioijua, watoto hawajuanagi, ila nakumbukana zamani hawajuani. Huyu mwanaume ni yuko huko, wangu mwanamke yuko huku, hawana namba za simu, hawasemeshianagi. Wallahi, kuweni wa kweli, kunu maaswadikina, kuweni wa kweli. Allah anawezesha kisichowezekana kinawezekana. Sikieni haya mawaidha yangu. Sasa watoto hawajuanagi, hawana namba za simu, hawana picha, hawaongeagi wala hawajaongea wala katika ndoto zao hawajawaza. Lakini sisi wazazi wawili ni watu wema na ni wazuri, udugu wetu na urafiki wetu, wataoana tu. Wewe anza dua, mimi nianze dua. Allahu akbar, takbir. Kina mama tunaambizana, wewe anza dua, mimi yo ndugu yangu yuko huko, mimi niko huko, tuanze dua. Tukipiga simu kwekwe tunacheka. Yeye ananipa namba ya simu na picha, na mimi nampa namba ya simu na picha. Tunaanza kuwaza sasa, watoto wetu tutawapaje? Kina mama mnasikia misio hizi, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo niko na wajukuu hawa, takbir. Udugu unaendelea mpaka siku ya kiyama, tutaingia peponi na watoto wetu na wajukuu wetu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa adui akiingia hafaulu, ataangamia tu adui, kwa sababu huyu udugu ni kwa ajili ya Allah, mapenzi mazuri. Ila we uko vizuri, uko na maisha mazuri, hautaki ndugu yako muone uko vizuri, hautaki rafiki yako muone uko vizuri. Urafiki wa uongo ni kule kwenye harusi gogiva, tunaenda kushtuana, shitula shitula shitula, ule sio kule ni umbea. Udugu ni huu, tumekutana hivi, una shida mimi nikusaidie, una shida kama sikusaidia nikuombee dua. Siwezi kukupa mimi nikakwambia kwa mtu nenda kafanye misio kwa mtu fulani. Jamani, huu ndugu mnausikia, lakini wallahi yule mama, nawaambieni wa ndugu zangu Waislamu, sema unachotaka kwangu, anakuambia mjuu mwalimu Aisha. Chafua venyewe unavyojua, una venyewe unajua, anakuambia mjuu mwalimu Aisha. Ni maji kumwaga tu. Na sikiwa ananichafua wazee akanambia, na mimi nisikiwa namchafua simwambii, ila tunapiga tu simu, mtoto wangu, alo, salamu alaykum mami, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Uliolewa katika nyumba ya dini, uliolewa katika nyumba unapendwa na mama yako. Ule mama usimwiti mama mkwe, mwite mama. Yani kila siku naambia mwanangu usimwiti mama mkwe, ile neno sikiagi kwenye kinywa chako. Ule ni mdogo wangu, mwite mama. Mtoto wangu kuanzia Alhamisi mpaka Ijumaa iko kwa mama yake, anadeka mashallah tabaraka rahman. Na wajukuu akisikia bibi ni bibi, bibi wako kwa bibi wako mgongo. Mapenzi ya Uislamu, kuunga udugu penye baba yako alikuwa anaunga udugu. Leo ndo nasema fwa, hiyo ni vitu vya zamani vya wazee hivi. Hamko hapa mnasema hivyo na kanjia mlishaga funga na milango mlishaga waga, hamko humu kina mama wa Kiislamu. Kwa hiyo tusi watu kwenda tu kwenye vikao, mawaiza, hospitali, sijui sisi ndio wana kundi fulani, uongo mtupu. Wewe kwa mwana kundi la khaira umtaki mwalimu Aisha. Mwalimu Aisha ana miaka 35 natoa mawaidha. Wewe umekuja jana kutoa mawaidha, unavamia tu mtandao, simu yako. Unanichukia mimi, unanichukia kitu gani? Avagi jilibabi na vaga natembea uchi. Ushana barabara mimi natembea na suruali. Ushana barabara mimi natembea bila kitu, nini mjitandio. Ushana barabarani mimi naweka kucha. Ushanaona na kope. Ushana sura yangu napaka vile vingine. Ushana vaga nguo za kunibana. Lakini chuki, mtu anapandikiza chuki wapi? Wewe umekuvaa jilbabi na nikabu, dini yako iliandikwa wapi? Tuacheni kubaguana. Mimi nafikiri Mwalimu Kaura aliko pale hakusema mara mbili kuna koiki. Nafikiri atakuja kuwaelezeni.
Mimi naendaga Tanzania kutoa mawaidha, mimi siombagi tike, mimi naenda na ndege Tanzania kutoa mawaidha. Mtakubali hicho kitu? Hawanilipii tike ya kwenda wala kurudi, na kwenda tu Allah wameita nikatoe mawaidha, naenda kutoa mawaidha, mtakubali? Lakini hapa wanakuambia hivi, mtu akuwagi kwao mfalme, unanyanyaswa mpaka watu wanawekwa makundi makundi. Wallahi namwapa Allah, hawatofika popote, na Allah hawezi kukubali ibada zao, na Mungu hawezi kuinua hata kuinua sauti zao. Kwa sababu mimi natoka naenda Tanzania kutoa mawaidha, natoka naenda Kenya, mpaka Ulaya mimi naenda kutoa mawaidha. Hii mawaidha hapo Tanzania, mimi najua Tanzania kulikuwa Tanzania, hiyo Tanzania mimi najua Tanzania kulikuwa Tanzania. Mimi sina madira, sina maniti, naenda kununua Tanzania. Naweza kaka tu sasa tunataka mawaidha, tunataka mawaidha Geita, hakuna nauli wananitumia. Naanza kuwaza Allah, hata kumisikiti kuchangisha mshaka na mimi nachangishaga, lakini mtu anauliza hela nazitoa wapi? Kwa mama yako ndo nazitoaga. Wewe unataka ujue nazitoaga kwa mama yako. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yule anamtegemea Allah, Mungu anamtosheleza. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah sautina Allahu min fadli, Mwenyezi Mungu atatupa kwa fadhila zake. Wakulimalu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu. We mtumikie tu Mwenyezi Mungu, achana na watu, acha kuona unatafuta tafuta mambo ya watu, acha kuona unatafuta tafuta kutaka kujua maisha ya watu. Hapa kuna matajiri kimi na washinda utajiri. Utajiri wa kwanza ni roho. Kuna watu watajiri hawazirizikagi, hawanoni, hawapendezagi, hawalagi vizuri. Tena wakienda harusini hapa kile kisahani cha pata hapa na kameramena na washuti kile kisahani ndio kinapita mitandao, hawana haya, hawana nini. Anaenda tena saa 7 kula, ni tajiri anaenda saa 7 kwenda kula. Mimi nataka kwa harusi saa 11, si mnanionaga? Naingia na pasa amul walima, chakula cha kwanza kibaya cha shari, chakula cha walima, yuda biha al-aghniya wa yutraku fiha almasakin, wanaachwa masikini, wanaachwa mayatima, wanaachwa mafakiri. Viti vya mbele tunaenda kwa walima, walima ya Ulaya, haji fulani, hajati fulani, VIP group fulani. Alafu ukifika pale mbele hakuna hata mzee mmoja kuvaa jilbabu ya kupauka. Hii harusi itakuwa na baraka siku gani? Kina mama wanaenda kufanya go giver, au wazee wataenda kulipa bisi. Mzee anaanza sasa bana waza barinita kule hapa kwetu tuna Kiswahili tofauti tofauti, bari niarika kule go giver nene. Mama yako anaenda kupanda bisi ya kwenda Ruvumera Buyenzi inamkatisha. Kina mama mweni na huruma mwenye mnawaita watu kwenye maharusi, wekeni bisi za wazee na kadi za wazee, kutaka harusi zetu ziwe na baraka. Tena pale mbele wanuliwa wazee nini sare, wakae pale mbele wazee wanakuombea dua, alhamdulillah rabbil alamin. E Mwenyezi Mungu mjalie mtoto wa mzee Juma jamani. E Mwenyezi Mungu mulipe. Ndo neema na ndo protection ya maisha yako. Unafanya hakika jirani yako waje, unaita mwenyeko Kinindo yuko Giosha wa bosi ndo alikuwa harusi ya fulani ilikuwa wa mama VIP, au unaita wale wakucha na ni siku ya nini, hakika mtoto watu wanakuja wameweka kuchi. Mtu hakika ya mtoto anaenda msalo kujipodoa na kuweka kuchi. Hivi ni vitu gani? Lakini kukosa kusoma, kukosa kusoma. Hakika ya mtoto anaweka kucha na bango kubwa. Kina mama, ile hakika ni ibada, sio sherehe, ni ibada. Yule mtoto atakuja kukutenda siku ya kiyama kwa ile mbuzi yenyewe ilichinjwa, lakini anatafuta harusi yangu, watu wanatoka Kongo ndio watakuja kufanya mpaka hakika. Vinakuaga wapi hivyo vitu? Hakika mpaka tuaje kutoka Kongo. Ah, jamani, tuacheni uongo, tusomeni. Acha niendelee na Ustaz Kabura. Yale pale shasema ustaz, alafu ni tamu, yani ni ndefu mno imada. Subhanallah, Mwenyezi Mungu aniwezeshe niongee nifike kwenye malengo. Kwa hiyo Mtume alayhi salamu aliposema haya mambo matano ndio ambayo mtu unastahiki kuyafanya. Katika yale matano ambayo unastahiki kuyafanya, tumefikia la wapi? Tumefikia kuunga udugu wa baba yako. Sehemu ambapo baba yako anaunga udugu, lazima huyu udugu uudumishe, uwepo huyu udugu. Tukaingia katika yale mambo ambayo tumeshafika eko, ni mambo yako tofauti tofauti. Katika hayo mambo yako tofauti, tunaingia jambo la tano, al-abu ra'in wa mas'ulun, baba ni mchungaji na ataulizwa. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, anasema arrajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rawahu al-Bukhari wa Muslim. Baba ni mlinzi na ataulizwa kwa kile alichokichunga katika maisha yake.
Kwa hiyo tunaenda jambo la sita, katika la sita, atahdhir min huquqi labi, kuwa na tahadhari sana kuto kulaniwa na baba yako au kumfanyia baba yako makosa. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee anasema, thalathatun la yadkhuluna aljannat, watu wa aina tatu hawatoingia peponi. Alaqu liwalidaihi, yule ambaye anawanyanyasa na kuwadharau wazazi wake wawili. Wadayuth, na mtu ambaye hana wivu. Warajilatu nisa, na mwenyewe iko nyuma kwa miguu yake kwenda kwa wanawake. Watu wa aina tatu. Hadithi imepokelewa na Nasai. Alaku le mtu huyo wa tatu ni yule ambaye anasema maneno mabaya kwa baba yake na kwa mama yake. Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, hii hapa ambayo tuko nayo siku ya leo, haku laukana shadidu na kasura maka,